Sehemu ya pili, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo kulikuwa na mazungumzo kati ya Lameck pamoja na msichana mgeni ambaye alikuwa anaitwa Jeni, na alisema kwamba alikuwa amefurahishwa sana na ukarimu wa Lameck, kwa hivyo alikuwa anaomba wawe marafiki. Na kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Adui wa Maisha. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Lisa wa Mariam. Simulizi hii kama hautaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi utaipata katika application ya SmixApp ambayo hii inapatikana Play Store. Unaweza kuipakua halafu kaenjoy simulizi nyingi ambazo tunazisimulia hapa Simulizi Mix. Nimefurahi sana kujuana na wewe Lameck. Tunaweza kuwa marafiki, maana nimependa sana ukarimu wako. Ni marafiki tu, wala usijali, alizungumza vile Jeni huku akiwa anamwangalia Lameck. Why? Lameck akajikuta akiwa anauliza vile. Kwa sababu wewe ni mkarimu sana, unaonyesha na mcheshi pia, na tutasaidiana mambo mengi sana kwenye masomo. Kwa hivyo nilikuwa naomba kampani yako, naomba usinikatalie, na urafiki tu. Jeni alijibu vile. Okay, poa. Walipeana mikono, Jeni akarudi kukaa pale ambapo alikuwa amekaa awali. Urafiki wa Lameck na Jeni ulianzia hapo. Zilipita siku 4 wakawa wameshazoeana tayari. Walikuwa wanaingia darasani pamoja, na mara baada ya kumaliza vipindi Lameck alikuwa anatoka na Dennis na kwenda kiwanja cha basketball. Walikuwa wanacheza mpira. Jeni naye alikuwa anafika akiwa na vinywaji mkononi. Aliviweka kwenye benchi lililokuwa pembeni na kusimama. Na baada ya kuona Lameck amefunga goli akawa anampigia makofi. Lameck alitoka uwanjani na kwenda alipokuwa Jeni. Nilijua tu kama utakuwa mchezaji mzuri, ndio maana sikutaka kabisa kukuuliza, alizungumza vile Jeni huku akiwa anatabasamu. Kwa nini ulifikiria hivyo ikiwa hujawahi kabisa kuniona niko nacheza hata siku moja? Jinsi ulivyo tu. Mwili wako tu unazungumza kwamba wewe ni mchezaji mzuri. Umekaa kimazoezi kabisa. Jeni alijibu vile na kisha kuchukua kinywaji na akampatia Lameck. Asante. Walizungumza mengi sana. Dennis naye akaungana naye kupiga stori huku akiwa anacheka na kufurahi. Jamani, mimi naondoka zangu. Lameck, si unaweza kunipatia nambari zako? Hamna shida. Alimpatia Jeni na kisha aliondoka. Mwanangu uko juu sana wewe. Yana watoto wazuri wanavyokupenda kila siku, Dennis alitania vile. Hawe kausha bwana, mimi na mke wangu najua. Kwani ukiwa na mke ndo nini? Mtoto akijilengesha mwenyewe unapiga tu alafu unasepa. Ami, mambo hayo nishaacha muda mrefu kabisa. Sasa hivi nataka nitulie tuli kwenye mahusiano yangu, nisije nikapoteza mke bure. Isabela ndo furaha yangu kwa sasa hivi. Lameck alizungumza vile akiwa anamaanisha kwamba kweli alikuwa anampenda sana Isabela kuliko msichana yoyote ule. Unajua kwamba hiyo jela na mzigo wa maana kule nyuma kule, mimi ndo umenichanganya sana. Halafu kachongeka kweli kweli. Lakini Bella ndo mzuri bwana, ana kishape fulani hivi amazing. Halafu ile rangi yake sasa kama Mnyarwanda fulani hivi. Da. Aisee, Lameck, shukuru Mungu kakuumba handsome. Bila hivyo Isabela usingempata kabisa. Ningetumia hata pesa zangu tu kumpata. Umesahau kwamba hata Isabela wazazi wake walikuwa matajiri sana huko Mwanza. Yaani siku ya msiba tu wanafunzi wote tulishangaa huo wadhifa ambao marehemu anasomewa. Alafu tulipoenda kuangalia hiyo nyumba ya babake iliyoungua sasa, ni hatari kabisa yani. Dennis alitoa sifa hizo kuonyesha kwamba Isabela pia hakuwa msichana wa mchezo mchezo kabisa. Waliendelea kuwapambanisha Isabela pamoja na Jeni, lakini baadaye wote walikiri kwamba Isabela alikuwa ni mzuri zaidi ya Jeni, na sio Jeni tu, hata chuoni kote hakuna ambaye alikuwa anafikia uzuri wa Isabela. Kama wangegombania uzuri, basi Isabela angechukua nambari 1 kabisa, na ingekuwa ni shepu basi Jeni ndo angeshinda kwa Isabela na sio kwa wasichana wengine, maana wapo waliokuwa wamejazia kuliko hata Jeni. Kwanza umenikumbusha kitu. Ngoja nimpigie simu kwanza mke wangu, alizungumza vile Lameck na kutoa simu yake na kupiga. Vipi mami, uko poa? Sasa huko ratiba ya mtihani imetoka, fanya basi uje tupate kusoma sawa? Naye usijali, nitakuja nikupokee. Fanya uje kesho basi, nikitoka hapa nitakutumia pesa. Okay, bye, take care honey. Alimaliza kuzungumza vile Lameck na kisha alikata simu ile. Wewe mimi naenda home basi. Alimwaga Dennis na kisha waliachana. Lameck alikuwa nyumbani tu.
Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi. Jane akampigia simu, alipokea na kisha walisalimiana. Nilikuwa naomba tuende beach basi leo. Da. Jane, leo mimi sina muda kabisa yani. Maana nataka nitoke kidogo leo. Una mishe gani tena Lameck? Tuonane bwana, kuna kitu nilikuwa nahitaji nikwambie. Sio niambie tu hata hapa kwenye simu, lakini Jane, basi ukipata muda utaniambia, maana nataka tukae sehemu ndo tuzungumze. Basi tufanye kesho nikija chuo au vipi? Basi poa. Walikubaliana vile, na mara baada ya kukata simu Lameck aliamua kumpigia simu Isabela ili kujua amefika wapi kwenye safari yake. Isabela akamwambia kwamba muda sio mrefu atakuwa amefika, kwa hivyo jiandae tu kumpokea. Lameck alichukua gari na kisha kwenda Ubungo. Walikutana, walikumbatiana na kupigana mabusu mfululizo. I miss you baby. Hata mimi pia nimekumisi sana jamani, alijibu vile Lameck. Waliingia kwenye gari na kisha kuondoka. Walitafuta sehemu nzuri iliyokuwa na mgawa mzuri. Walikaa wakala mpaka wakasaza. Ah, hivi ni saa 5 kumbe. Inabidi tukalale nyumbani sawa? Alizungumza vile Lameck na kisha kuwasha gari. Waliondoka na kisha kufika mpaka Kawe. Waliingia ndani, walioga na kisha kujitupa kitandani. Hakika ulikuwa ni usiku mzuri sana kwao. Kwa mara ya pili Lameck alishiriki mapenzi na Isabela. Binti huyu hakuwa na hiana tena kwa Lameck. Alikuwa anajikuta akiwa anamkumbatia na kumuita majina mazuri yote kwa sauti laini. Hatimaye usingizi uliwapitia. Asubuhi ya siku iliyofuata Lameck alifika chuo akiwa na Isabela. Baby, basi mimi naenda staff mara moja nikaripotie. Okay, basi utanikuta hapa. Isabela alimwacha Lameck na kisha kuondoka. Jane alifika na kisha kumziba macho Lameck alafu akatoa. Mambo. Tunafika sasa hivi? Aliuliza vile Jane. Ndio nafika sasa hivi. Okay, sawa basi twende klasi alafu usije ukasahau ahadi yetu. Tukienda kupata lunch tuzungumze, maana ni jambo muhimu sana. Kabla Lameck hajajibu kitu, Isabela alifika pale na kisha kumsalimia Jane. Hapo ikabidi Lameck sasa watambulishe. Alianza kumtambulisha Jane kama rafiki na kisha kumaliza kwa Isabela. Jane, huyu hapa ni wifi yako anaitwa Isabela, ama ukipenda unaweza kumuita Bella. Jane aliposikia vile alionyesha kunyong'onyea kweli kweli, lakini akajikaza tu asionyeshe tofauti ile. Oh, nimefurahi sana kukujua Isabela. Kwani anasoma hapa pia? Aliuliza vile Jane. Ya, lakini alipata matatizo kidogo akaenda Mwanza. Wazazi wake wamefariki mwezi ulioisha huu. Lameck alijibu vile. Oh, pole sana my dear, alijibu vile Jane na kumpatia mkono Isabela, kisha wakawa wanaongozana kuingia darasani. Mara baada ya masomo kuisha, Isabela alienda hosteli. Alikutana na shoga yake Eliza, walipiga stori nyingi sana na wakajikuta wakiwa wanamwongelea Jane. Mwenzangu yule demu ana mwezi tu sasa hivi hapa, lakini mtu pekee ambaye yuko karibu naye ni boy wako tu. Sasa sijui kuna nini hapo, alizungumza vile Eliza. Lameck kaniambia kwamba wale ni marafiki tu. Haya kama marafiki, lakini mimi siamini kabisa. Eliza alizungumza vile na kumfanya Isabela abaki na maswali, lakini hakufuatilia kabisa kwa sababu alikuwa anamwamini sana Lameck kupita maelezo. Mara baada ya kuwa nyumbani, Lameck alimpigia simu Jane. Halo? Samahani Jane, leo sikuweza kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Nafahamu Lameck, lakini usijali, tutazungumza tu hata siku nyingine. Hapana, usigairishe basi, naomba niambie tu sasa hivi bestie. Nitakwambia tu, naomba upumzike wala usiwe na haraka. Basi sawa, usiku mwema. Na wewe pia. Asubuhi ilipofika walikwenda chuo. Isabela aliitwa ofisini na kuambia kwamba hawezi kufanya mitihani kwa sababu alikuwa anadaiwa ada. Kwa hivyo alifanya utaratibu wa kutoa pesa kwenye akaunti yake, lakini alikuta akaunti ilikuwa imefungwa. Alichanganyikiwa sana, hakuelewa kabisa ni kwa nini ilikuwa imekuwa vile. Aliamua kumtafuta Lameck kusudi amwambie, lakini wakati anatokeza kwenye kona ya darasa alimuona akiwa amemshika Jane kama mtu ambaye alikuwa anataka kumbusu hivi, na kumbe haikuwa vile, bali alikuwa anampuliza tu jichoni kusudi mchanga ambao ulikuwa umemwingia umtoke. Isabela akarudi nyuma kusudi asionekane. Mapigo ya moyo wake yalianza kwenda kwa kasi kweli kweli. Alijikuta akiwa anahisi wivu na fikira zake zilikuwa zinakwenda mbali zaidi na kuona kwamba Lameck alikuwa anamsaliti. Aliamua kupita njia nyingine kusudi Lameck asimuone. Akarudi mpaka hosteli na kukuta Eliza amejilaza huku akiwa anachezea simu tu. Vipi mwenzangu, mbona uko hivyo? Nina matatizo. Nadaiwa pesa ya ada, kwa hivyo sielewi kabisa nafanyaje.
Maana akaunti yangu imefungwa kabisa. Sielewi yani aliyefanya hivi ni nani. Na hizi ndoto zangu zote ndo zinaisha hapa. Pole sana. Sasa Lameck umemwambia? Sijamwambia na nahisi siwezi kumwambia tena. Kwanza nimemkuta akiwa na Jeni amemsogezea kabisa uso wake. Atakuwa alikuwa anataka mkisi. We, usiniambie. Unaona sasa mimi nilikwambia nini? Wale sio bure wale, mimi nilisema. Alizungumza vile Eliza kimbea kimbea hivi. Ndio hivyo. Mimi narudi tu Mwanza kusudi nikaweke mambo yangu sawa. Na Lameck sitaki tena kuzungumza naye. Na usimwambie kabisa kama nimeondoka. Isabela alikuwa anahisi kwamba Lameck alikuwa anamsaliti. Roho ilikuwa inamuuma sana Isabela. Maamuzi yake yalikuwa ni haraka mno. Hakupenda kabisa kuuliza ili kupata ukweli. Alipanga nguo zake na vitu muhimu kwa ajili ya kuondoka. Lameck alikaa darasani bila kumuona Isabela. Akamtumia meseji mara baada ya kuona kwamba hamuoni Isabela. Baby, mbona hujatokea mpaka sasa chuo? Njoo tusome basi na kuna kitu nataka nikuonyeshe. Meseji ile haikurudisha majibu. Akaamua kupiga simu lakini simu ile ilikuwa haipatikani. Hakutaka kutulia. Aliamua kwenda hostel kumwangalia lakini aliishiwa kuambiwa tu. Isabela ameondoka, ameenda Mwanza. Na tena ametoka sasa hivi, kwani hujui kama anadaiwa ada? Eliza alizungumza vile kimbea kimbea hivi. Ina maana kwamba Isabela ameshaondoka? Sasa mbona mimi hajaniambia kabisa? Lameck alikuwa anajiuliza vile. Ndio hivyo. Alishindwa kukwambia kwa sababu alisema kwamba alikuona ukiwa na Jeni unamkisi. Eliza kuficha kitu, alikuwa ni mbea. Hata Lameck alishangaa sana. Mimi mbona siwezi kabisa kufanya ujinga kama huo? Itakuwa ametuona vibaya tu. Acha nimuwahi. Akaamua kuwasha gari na kisha kuwahi Ubungo. Lakini alikuwa ameshachelewa. Akaamua kumpigia simu rafiki yake Dennis. Hoya, kesho anaenda Mwanza. Mwanza kuna kitu gani tena Lameck? Namfuata Isabela ameondoka leo, yani hapa nishachanganyikiwa kabisa. Sasa utawahi kurudi kweli? Na bado wiki moja tu tunaingia kwenye mitihani unajua. Nafikiri nitawahi kurudi maana naenda kwa ndege. Basi poa, safari njema. Usikae sana ndugu yangu, maana mtihani unakaribia. Alizungumza vile Dennis. Siku iliyofuata Lameck alianza safari na kufika Mwanza mapema tu. Alienda mpaka pale ambapo Isabela alikuwa anaishi na bibi yake kwenye nyumba ambayo haikumalizika. Baba yake ndiye alikuwa amejenga nyumba hiyo kwa ajili ya mama yake. Lakini kabla ya kuimaliza nyumba hiyo ndo akawa amefariki. Lameck alimlaumu sana Isabela kwa kitendo chake cha kutomwambia ukweli kuhusu kufukuzwa chuoni. Kunajua kabisa kwamba mimi sisomi. Nashindwa kufanya mambo mengi kwa ajili yako tu. Hebu tulia Isabela, mimi nakupenda wewe tu, sihitaji mwanamke mwingine. Jini yuko pale kama rafiki yangu tu. Punguza wivu mpenzi. Lameck alizungumza vile kwa kulalamika hivi. Unajua Lameck, mimi nakupenda sana. Ndio maana naona wivu hivi. Usijali, mimi ni wako tu. Kwanza nataka turudi chuo na tuendelee na masomo. Mimi sitoweza tena kurudi Lameck. Ndoto zangu zimeisha njiani. Kuna jambo linaendelea, nashindwa kabisa kuelewa na kwa nini akaunti yangu imefungiwa. Kwa sasa achana nayo ya akaunti. Tutafuatilia kwa baadaye tujue tatizo na kitu gani. Lakini sasa hivi ada yote mimi nakulipia. Kwa hivyo utakiwe kabisa kuwa na wasiwasi, sawa? Kweli Lameck, kwa nini nikudanganye? Mimi na malengo makubwa sana na wewe. Kwa hivyo sitaki kuona jambo baya lolote likikupata alafu nikaacha kukusaidia. Unajua zimebaki siku chache tu tuingie kwenye mitihani, Ambapo kesho kutwa lazima tuanze safari. Tukifika Dar es Salaam tunaenda kulipia kila kitu alafu tutaingia kwenye mitihani. Isabela kuamini kabisa. Alimkumbatia Lameck kwa furaha na kisha kumshukuru. Yaani Lameck, sijui kabisa hata nikulipe kitu gani mpenzi. Nashukuru sana kwa kunipenda na kuahidi kwamba nitakupenda milele. Walizungumza mengi sana. Siku ikapita na hatimaye safari ya kurudi Dar es Salaam ilianza. Mama Lameck alikuwa ameshapata taarifa kwamba mtoto wake alikuwa amekwenda tena Mwanza. Yaani huyu mtoto sijui ana nini yani. Aliniomba pesa kumbe anataka kusafiri, alafu kaamua kuondoka bila kuaga. Wakati akiwa na waza hayo, Lameck aliingia ndani. Alisalimia lakini mama yake hakuitikia kabisa kwa sababu alikuwa amekasirika. Ulikuwa wapi tangu majuzi na simu yako ukazima? Nilikuwa chuo mama, si unajua mitihani kesho kutwa. Sasa huwa nalala kule kule kujisomea. Unanidanganya mimi Lameck, si ndio eh? Huo ndio ukweli mama. Naomba niamini. Haya sawa, nenda kapumzike.
Mama hakutaka kuzungumza sana kwa sababu tayari alikuwa ameshajua mambo yote ya mwanae, lakini akili ilikuwa kichwani mwake tu. Siku ya mitihani ilifika. Walifanya mitihani na kisha kumaliza yote. Mama Lameki alifika chuoni pale na kisha kumfuata msichana mmoja na kumuuliza kitu, akaelekezwa vizuri. Siku hiyo Isabela alikuwa amekaa na Jeni, walikuwa wanazungumza tu. Mama Lameki aliwasogelea. Hamjambo? Wote waliitikia na kisha kumwamkia. Isabela ni nani kati yenu nyinyi wawili? Aliuliza vile Mama Lameki, na Isabela akajibu kwamba alikuwa ni yeye. Mama Lameki alimuomba wazungumze pembeni kidogo. Mimi na mamake na Lameki. Nadhani unamfahamu vizuri. Ndio. Kumbe wewe ndo mama yake. Nisikilize binti. Sijaja hapa kusudi utambue kama mimi ni mkwe wako. Nachotaka kukwambia, achana kabisa na Lameki. Mwache asome. Nishajua mna mahusiano ya kimapenzi, kwa hivyo sipendi kabisa mwe pamoja. Isabela alikuwa anahisi kama ni mtu aliyemwagiwa maji ya baridi hivi. Alijikaza tu na kisha kajibu, hapana mama, mimi sina mahusiano na Lameki. Hapa alichezea kofi zito pale pale. Unataka kucheza na mimi si ndio? Unakataa hauna mahusiano na Lameki. Mwanza alikuja kufanya kitu gani kama sio kwako wewe? Sasa usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Najua kila kitu ambacho mnafanya. Achana kabisa na mwanangu, unamfanya asisome wewe. Alizungumza vile kwa ukali sana mamake na Lameki. Jeni alishuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale, akaamua kusogea. Jamani, kuna kitu gani tena? Aliuliza vile, lakini hakuna hata aliyemjibu zaidi ya mama Lameki kuendelea kuzungumza tu. Naondoka mimi, lakini ufanyie kazi kila kitu ambacho nimekieleza hapa. Alitoa onyo vile kisha aliondoka zake. Isabela alibaki tu ameshika shavu lake, kibao kikiwa kimemwingia kisawasawa. Kwani yule ni nani yako yule? Jeni aliuliza vile. Ni mamake Lameki. Hasa ni kwa nini akupige kibao? Kwani umemkosea kitu gani? Kasema kwamba hataki niwe na mtoto wake. Pole sana. Lakini Lameki kwa jinsi ambavyo anakupenda hawezi kabisa kumfanya kuache wewe. Lakini naonyesha kwamba sio mstaarabu kabisa huyo mama. Hakutakiwa kabisa akupige kofi. Maneno tu yalitosha kabisa wewe kumuelewa. Jeni alikuwa anamfariji vile Isabela. Siku zile zilikwenda mbele. Isabela kumwambia kabisa kitu chochote Lameki kuhusu mama yake. Aliamua kufanya iwe siri na alimsihi Jeni asije kusema kitu. Majibu yalitoka. Jeni alifaulu vizuri. Bahati mbaya ilikuwa kwa Lameki pamoja na Isabela. Kitendo cha kushuka kimasomo Lameki alikosa raha kabisa. Walipofunga chuo hakutaka kabisa kuonana na Isabela kwa kipindi hicho wala kuwasiliana naye. Aliamua kuzima simu kabisa na ikapita kama wiki moja hivi. Isabela alipata wakati mgumu sana. Alishindwa kabisa kuelewa mwanaume wake alikuwa amepatwa na shida gani. Lameki atakuwa na shida gani jamani? Ama atakuwa anaumwa? Maana sio kawaida yake kabisa hii. Sijui hata nifanye kitu gani. Isabela alimpigia simu Jeni na kisha kumwambia huenda ni kweli atakuwa anaumwa, na kwa sababu anapajua kwao ni vyema basi ukaenda hata kumuulizia. Na mama yake je? Haina haja kuogopa chochote kile. Wewe nenda tu uweze jua. Ukienda Lameki ataona kwamba unamjali. Hata hivyo niko busy tu hapa, ningekusindikiza. Lakini wewe jiamini, wewe nenda tu. Nashukuru sana kwa ushauri wako pamoja na kunitia nguvu. Ngoja nijiandae alafu naenda sasa hivi. Alikata simu na kisha kujiandaa na kutoka nje. Alichukua bajaji mpaka kwa kina Lameki na mara baada ya kumlipa dereva aligonga geti. Mlinzi alifungua mlango na akaingia. Walisalimiana na kisha maongezi mengine yaliendelea. Vipi Lameki, nimemkuta? Kabla hata mlinzi hajajibu mamake na Lameki alitokea. Isabela akamsalimia. Sina haja na salamu yako. Niambie umefuata kitu gani nyumbani kwangu? Samahani mama, nimekuja kumuona Lameki. Maana ni muda sasa yupo kimya tu, hata nambari zake hazipatikani. We hauna adabu kweli kweli wewe. Ndio ulivyofundishwa kwenu hivyo? Yaani uende tu nyumba za watu, ulizie wanaume tu. Kwanza umeona mtu yupo kimya tu akutafuta ujiongezi. Tambua kwamba mwanangu hakutaki tena, ndio maana yupo kimya. Sasa nakwambia hivi, Lameki hawezi kabisa kuwa na wewe. Angeona umuhimu wako ungekuwa umeshapata taarifa zake. Naomba utoke na ukome kabisa kukanyaga hapa tena. Wewe ndio umemfanya mwanangu afeli hata masomo yake. Daudi, hebu mtoe nje huyo kinyago huyo. Matusi na kejeli za mamake na Lameki zilifanya Isabela mwage machozi. Alikuwa ameshaona kwamba itakuwa ni ngumu sana yeye kuwa na Lameki kwa sababu mama yake alikuwa ameshakuwa kikwazo tayari.
Mlinzi alifungua geti na kisha kumtoa nje Isabela kwa nguvu. Wakati ule Lameck alikuwa ametoka gym na kushuhudia maneno aliyokuwa anasindikizwa nayo Isabela. Mama, vipi, mnafanya kitu gani? Akajikuta akiwa anazungumza vile kwa hasira na sauti kubwa hivi. Kelele. Huyu mbwa sitaji kabisa kumwona hapa. Mama, huyu ni mpenzi wangu, sio mbwa. Kwa nini unamnyanyasa mama? Lameck nimesema kwamba simtaki mimi huyo mwanamke. Kama mimi ni mama yako nasema kwamba muache. Isabela aliposikia vile alianza kuondoka huko akiwa analia. Lameck alipotaka kumfuata mama yake akamwahi mkono na kumzuia. Unataka kwenda wapi sasa? Mwache aende zake huyo. Mama, mimi siwezi kabisa kumwacha Isabela. Naomba usimnyanyase, nampenda. Ulichofanya umekosea sana mama. Mimi nitasoma tu na nitapata nafasi nzuri. Muda ninao, sijachelewa. Lakini naomba niache niwe na mtu ambaye nampenda mwenyewe. Ukinitenganisha na Isabela sitoweza kabisa kufanya chochote. Utaharibu kabisa akili yangu mama. Lameck alizungumza vile kwa machozi yakimtoka. Alikuwa anahisi kumkosa Isabela kabisa. Mama yake hakumjibu kitu. Alimsonya tu kwa akiwa anaingia ndani. Lameck naye aliingia ndani akachukua funguo za gari na kutoka. Alienda mpaka hosteli kumfuata Isabela lakini hakumkuta. Aliamua kumpigia simu, lakini pia simu yake ilikuwa haipokelewi. Hakuchoka, alikuwa anapiga vile vile na mwisho ilipokelewa na mtu mwingine. Halo? Mimi Jeni. Vipi Jeni, uko wapi? Upo na Isabela hapo, naomba mpe simu nizungumze naye. Lameck akajikuta akiwa anazungumza vile kwa pupa kweli kweli. Isabela yuko hapa sasa hivi. Kwani mpo wapi sasa hivi? Tuko hapa Msasani Beach, ukifika utaona gari yangu imepaki. Lameck hakupoteza muda. Alienda mpaka walipokuwa kina Jeni. Roho ilimuuma sana mara baada ya kumwona Isabela akiwa na mawazo mengi sana. Lameck alimwambia Jeni wazungumze pembeni. Inaonyesha kwamba Isabela amelia sana muda mrefu. Naona mpaka macho yake yamevimba. Ya. Kwani tatizo nini maana sielewi? Jeni aliuliza vile. Mama ndio tatizo. Hataki kabisa niwe na Isabela. Na tena mbaya zaidi ametamka mbele yake kabisa. Bora hata angezungumza nikiwa mimi na yeye. Mimi sijui hata nitawezaje kumshawishi Isabela nielewe na asiniache. Bina kumbe kamwambia tena? Jeni aliuliza vile. Kwani aliwahi kumwambia hata siku nyingine? Ndiyo. Mama yako alishawahi kuja pale chuoni na kumtaka Isabela achane kabisa na wewe. Na tena alimpiga makofi kabisa pale chuoni, lakini Bella hakutaka kabisa kukwambia. Jeni aliona azungumze ukweli kabisa. He? Yana kumbe ameanza muda mrefu. Hebu ngoja kwanza. Lameck alishtuka sana mara baada ya kusikia vile na kwenda kwa Isabela. Isabela, naomba unisamehe sana mimi. Makosa ni ya mama yangu ndio, lakini nakuomba msamaha mimi. Kwa nini hukuniambia mapema kama mama alishawahi kukupiga? Usijali kabisa Lameck, wala hujanikosea kabisa, na mama yako hajanikosea, yuko sahihi kabisa. Mimi naomba nikwambie kitu tu. Naomba tuachane. Tafuta mwanamke mwingine ambaye mama yako atampenda. Naomba usinipigie tena simu. Sasa hivi angalia tu masomo yako. Isabela alizungumza pale huko machozi yakimlengalenga. Alijikaza, hakutaka kulia mbele ya Lameck. Hapana Isabela, mimi siwezi kabisa kuachana na wewe. Siwezi kabisa mpenzi, na kupenda sana. Wewe ndio chaguo la moyo wangu mimi. Umenifanya nimeacha mambo mengi sana. Umenibadilisha sana hata kitabia bila hata wewe kujua. Yote ni kwa sababu nakupenda na pasihitaji msichana mwingine kabisa. Lameck alishindwa kabisa kuzuia machozi yake asitoke. Alikuwa anazungumza vile huku akiwa analia tu. Jitahidi Lameck, utaweza tu. Unatakiwa usome. Na pia tukifungua chuo washangaze watu kwa bidii yako ya kusoma. Isabela, wewe ndio hutaki nisome kabisa. Unataka niwe na feli kila siku. Kwa jinsi ambavyo unaniumiza hivyo unategemea nitasoma kweli? Muda wote nitakuwa nakufikiria wewe tu. Umeniacha, unafikiri patasomeka kweli tena? Naomba nipatie nafasi Isabela. Usinihukumu kwa makosa ya mama yangu mimi. Lameck alizungumza kwa huzuni sana. Isabela alikuwa anahisi kuumia sana. Akaita bajaji, alipanda na kisha kuondoka zake. Lameck alishindwa kabisa hata kumshika kwa sababu nguvu zilikuwa zimemwisha kabisa. Je, yani mimi ndo sitakiwe tena kweli? Lameck akajikuta akiwa anauliza vile. Pole sana Lameck. Lakini Isabela hawezi kabisa kukuacha, zile ni hasira tu. Jeni, lazima nifanye kitu. Ngoja niende nyumbani kwanza. Lameck aliondoka. Njiani aliamua kumpigia simu Dennis. Wewe Dennis, vipi, uko wapi?
Na ukiweza kuongea na dalali, nataka nyumba nzima maeneo ya Mikocheni. Ewe fanya hivyo babu, nitakwambia kila kitu baadaye. Na kwa basi utanipatia jibu. Lameck alikata simu na kuendelea kuendesha gari. Alipofika nyumbani kwao alipakia nguo zake zote vizuri, akaingiza kwenye gari yake na kuondoka bila hata kuaga. Hakuna sababu ya kuendelea kuishi pale pamoja na mama yake. Alikuwa anaamini kwamba kubaki pale basi ni kutokuwa tena na mahusiano na Isabela. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Adui wa Maisha. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.